Halo? Halo? Safi ndugu yangu, vipi hali?
Safi kwema?
Kwema, nani?
Ah, bwana Idrisa.
Aha, ndugu yangu vipi?
Ah, kwema bwana.
Bana salama, habari za Dar es Salaam bwana? Sasa hivi unajua tu ndo msimu wenyewe huo.
Mvua hii.
Eh, mvua mvua. Unasemaje Dar es Salaam bwana?
Maji wazazi. Ah, safi na mihangaiko inaendelea. Vipi ule mchumba wetu yupo?
Ah, yule ndugu yangu wewe bwana yupo lakini naona alisafiri yule, hajarudi tena.
Leo tena.
Eh, hajarudi tena yule.
Ah, tu kwa mpata ya ndugu yangu maelekezo unajua.
Mimi na nini sasa hivi niko tu mwenyewe ndugu yangu, nipo tu na wazee wangu hapa nalima lima na nini. Bwana vipi ndugu yangu Dar es Salaam? Mbona unazani ukimya ndugu yangu? Wewe mkienda mjini huko ndo mnatusahau kabisa watu wa vijijini. Eh?
Ah, nimesahau kiasi bwana ndugu yangu.
Ndio ndugu yangu, hebu nipe kwanza habari ndugu yangu. Maana kabla kuna habari njema.
Taarifa. Unajua wewe ndugu yangu kitambo.
Ndio.
Sasa kuna jambo moja.
Jambo kuna jambo? Ndio ndugu yangu.
Kuna kazi imetokea.
Kuna kazi imetokea ndugu yangu?
Kazi imetokea. Unajua mimi na mwenyekiti wangu.
Ndio naelewa ndugu yangu. Mishi gani ndugu yangu? Kwa mimi nakuja mjini.
Wewe ujiandae. Mpaka jioni unajua majibu.
Ndio. Aha, sasa hapa ndugu yangu kwanza nashukuru. Mimi sasa hivi niko shamba na ubisha nipa taarifa hii sasa hivi. Tatoka hapa nijiandae andae nitaonana na wazee kwa sana kina wazee nao wametoka hapa kidogo. Wameenda kule kwa mzee Bakari kule. Kwa hiyo watakaporudi jioni mimi nitakaa nao nizungumze nao. Na bana mimi rafiki yangu amenipigia simu anasema kuna kazi mjini. Sasa unajua tena mimi sijawahi kufika lakini ndugu yangu sije nikafika tena kaanza kunitelekeza huko, mimi sina ndugu.
Yaani mimi ndo mwenyekiti wako.
Kwa hiyo hakuna shida.
Kuna shida.
Sasa ndugu yangu mimi hapa navikuta maisha yetu ya kijijini, nauli ile mimi sina, nakuja kujaje?
Wewe mwenyewe hangaika bwana mtu wa kiume.
Kweli nakwambia ndugu yangu, nauli ile hamna ndugu yangu. Labda sio yule atakapokuja mzee nitazungumza naye.
Ndio maana nikakupa mpaka jioni.
Basi sawa ndugu yangu, naweza kauza hata mifugo hapa, hata kuchukua hata kuku au bata ndio na mzee kama atakubali tufanye hivyo ndugu yangu.
Wewe pambana unapoweza.
Basi nashukuru sana ndugu yangu, jambo jema sana ndugu yangu.
Poa.
Haya, asante. Haya. Aisee, hii kwanza taarifa nzuri. Nashukuru jamaa wangu kunikumbuka. Hapa ni zime mara moja hapa nimalize malize. Niende kwa mzee pale, niongee naye. La bwana wewe, unafikiri mimi napenda kufanya fanya kazi hizi? Nimechoka sana yani kwanza hizi kazi za kulima lima hizi. Kwa mikono hivi mpaka imekuwa namna hii. Ah, yule rafiki yangu yule. Rafiki yangu namkubali sana yule. Bwana nenda zangu Dar es Salaam bwana. Dar es Salaam nasikia kuzuri kweli kumejengeka hatari magorofa mengi nini. Zangu hapa niwekee huko. Unajua hapa nisipomaliza hapa mzee hapa. Wewe. Hapo nimalize malize hapa. Nampe taarifa. Nielekee zangu Dar es Salaam. Dar es Salaam raha bwana. Sikia kuzuri sana. Kuna magorofa, mataa mengi nini. Ah.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than two?
Wale nani wasio nani wapi hao wanaye tena ya wanasumbua hao wazee hao wadudu hao.
Send message after message, forward my call. Next day you'll be back.
Bana wapi? Ingilia wapi?
Ah, mke wangu, unajua sasa hivi ushazeeka sana. Sana angalia na kila nikiangalia vitu humu sielewi elewi, naona kama kuku wanapotea vipi eh? Alafu naona nyumba yetu tukairekebisha bwana. Au unaonaje?
Ndio hivyo mme wangu kweli, lakini usikate tamaa.
Sasa maana kila wakati naangalia.
المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقم الصلاة.
Patikani tena? Jamaa vipi? Huyu jamaa hapatikani kwenye simu tena? Mimi mgeni nishakwambia tayari. Hapatikani tena kwenye simu. Na mimi hapa mgeni. Itakuwaje sasa? Ngoja niangalie tutafanya fanyaje. Salama, sema ndugu yangu.
Wema.
Vipi hali?
Ndugu yangu za hapo, nikasema ndugu yangu mjini hapo unaweza ukaliwa bure, nikasema nikuokoe ndugu yangu.
Ndugu yangu bwana, kwanza iliyonituma ndugu yangu.
Eh.
Wewe acha kabisa ndugu yangu. Mimi nimetokea nyumbani Morogoro.
Sawa.
Nimekuja hapa ndugu yangu, kuna ndugu yangu na jamaa wangu mmoja hivi alinipigia simu. Sawa. Bwana njoo mjini kuna kazi.
Sawa.
Kushangaza, nafika stendi nampigia simu. Kila ninapompigia simu hapatikani. Tokea nifike mimi hapa sijui nafanya fanyaje. Ila kwa kweli sina pa kwenda na mimi mjini hapa ni mgeni. Ndio mara yangu ya kwanza mimi kufika Dar es Salaam. Asante ndugu yangu bwana. Ndio hivi ndugu yangu. Yaani
Sema hili begi lako.
begi langu ndugu yangu.
Ndugu yangu pole sana.
Asante.
Sema kwa kuwa nini?
Ndio.
Hapa mjini tunasaidianaga.
Eh.
Mimi na nyumba pale nakaa peke yangu. Sasa nakuomba twende tusitiri kwa hata siku moja leo, alafu kesho tunaona ratiba nyingine hapo mbele.
Kwa hiyo unataka unistiri kwa leo.
Eh, kwa leo. Eh, kesho tutaangalia ratiba zingine, naweza Mungu katujalia tukapata hata kazi nyingine. Unajua hapa mjini watu bwana, yaani wana mambo mengi. Utashangaa mtu anakushtua bwana, twende kuna mishe huku kama ndo hapo huko mjini na juu ya banda hili.
Kweli bwana, mimi baba alikataa mimi, baba aliniambia mimi huko mjini unakwenda huko kuna matatizo yako mengi. Ndio mambo yenyewe kama hayo ndugu yangu. Mimi bwana nashukuru sana, Mungu akubariki ndugu yangu. Haya sawa. Ah.
Sana.
Ndio ndugu yangu, asante sana.
Hapa ndo nyumbani.
Ndio.
Karibu sana, karibu sana.
Aha.
Karibu sana.
Sawa ndugu yangu, nashukuru.
Karibu sana.
Ah, nashukuru.
Naomba mkalishe. Ah, wewe ndugu yangu usikae chini bwana, karibu kwenye kiti.
Eh?
Kuwa na amani ndugu yangu.
Ni amani.
Karibu sana geti.
Aha.
Karibu sana.
Sawa ndugu yangu, nashukuru.
Karibu sana.
Asante asante ndugu yangu.
Viatu vya hii ndugu yangu, wewe viweke tu chini hapo, karibu sana ndo nyumbani hapa ndugu yangu.
Ah.
Karibu sana ndugu
Ah, ndugu yangu nashukuru ndugu yangu.
yangu. Karibu sana nyumbani. Tutaishi wote. Ndugu yangu, shida ipo kwenye kula.
Ndugu yangu, kwanza Mwenyezi Mungu akubariki sana. Msaada ulionipa mimi kutoka pale stendi tu kufika mpaka hapa nyumbani kwako ni jambo la kumshukuru Mungu. Kama nilivyoweza kuambia baba mimi alikataa mimi kuja mjini kwa sababu anajua baba alisema kabisa huku mjini watu sije kwa kukimbia huku utaishishije. Kwa hiyo ndugu yangu kuhusiana na kula, mimi wala haina shida ndugu yangu. Madamu nimepata hifadhi hii, Mungu akubariki sana. Kuhusiana na kula, wala hata mimi hata njaa yenyewe kwanza hata hainiumi kabisa. Yaani sina njaa kabisa.
Sawa ndugu yangu, sisi wote wanaume kusaidiana kupo.
Ndugu yangu, Mungu akubariki sana ndugu yangu bwana. Yaani asante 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 asante.
Asante.
Yaani Mungu akuzidishie ndugu yangu. Yaani kwa kweli umenistiri ndugu yangu. Mungu akubariki sana sana ndugu yangu. Yaani sina cha kusema cha zaidi yani. Ah, si nizungumze nini ndugu.
Kesho kukicha kuna dini nitakuunganisha nayo.
Sawa ndugu yangu, nitashukuru sana.
Hamna shida. Sawa ndugu yangu, wewe kwa kuwa umetoka mbali, wewe pumzika.
Ndio.
Alafu mambo mengine yataendelea kesho.
Ah, ndugu yangu, nashukuru sana ndugu yangu.
Ni mimi.
Karibu shoga yangu, hapo ni nyumbani kwangu.
Asante. Shoga yangu, nilikuwa na jambo, nilikuwa na shida na wewe. Kwani shemeji yupo?
Yupo kalala.
Basi sawa, tutaonana hapo mara moja tuongee.
Haya basi, ngoja nichukue mtandio hapa na simu yangu, jiandae na kuja.
Basi haya, sawa. Sawa.
Subiri nje mara moja.
Haya.
Haya, ngoja tukae hapo. Karibu. Nakusikiliza, niambie shoga yangu.
Ah, shoga yangu nimekuja. Nimepita pita huko, nimepitia dukani kwako sijakukuta.
Naona mwanangu leo sasa leo kakomaa mwanangu.
Ah, sio poa mwanangu.
Yaani naona mpaka
Nasikia leo haji kabisa leo.
yupo.
Yupo eh?
Yupo.
Mazingira katoka kweli wewe.
Wewe bwana, kuhusiana na mambo ya mtaani ndugu yangu hapa ndio ishi mwanangu. Wewe unamjuaga yule msanii yule?
Mimi familia yangu na njaa nyumbani, unajua kule jaa kabisa.
Wewe unajua hivi ndugu yangu mwenyewe anadaiwa na kipengele hapa ndugu yangu sio poa huko.
Na tukaze tutafanyaje na maisha yetu haya?
Mwana ndugu yangu. Mimi kukomaa tu kidogo na nini basi. Tutapokuwa tutakuwa fresh hivyo hivyo tutakuwa sana hapo hapo.
Haina noma, haina noma.
Unaona?
Mnasogeza mpaka huko kidogo, au sio wazee?
Ah, mpaka huko bosi.
Hivyo hivyo kidogo kidogo, au sio?
Ah, sawa.
Inshallah ino.
Mwanangu inakuwaje?
Ah, fresh bana. Kwa hiyo kabisa ndugu yangu.
Fresh.
Niambie ndugu yangu.
Ah, hivi leo sasa hivi unaionaje mwanangu?
Life ndugu yangu bana, mwenye nikuta ndugu yako bwana hapa mpaka dakika hii sielewi. Maana nimetoka zangu mkoa huko mwanangu, kuna mwanangu fulani alinipigia simu, mwanangu bana njoo huko kuna issue na nini. Tia miguu mpaka huko ndugu yangu, dakika ya mwisho napita stendi ndugu yangu, jamaa nampigia simu, piga simu hapo hapatikani.
Kwa sasa mwanangu kumtafuta nini katika simu hapatikani, kwa hiyo hujaamua kutumia njia nyingine yoyote ile yani.
Ah, kwenye njia nyingine yani mara ya kwanza mimi kufika mjini. Umeona bwana?
Yeah.
Kwa hiyo nimetulia pale stendi, nikakaa stendi mpaka jua limenizamia pale.
Mbona mishe zipo kibao tu huku town mbona?
Ah, kuna mwanangu mmoja hivi ndo alinipa hifadhi ujue eh. Sasa akaniambia, kwa sababu nilikuta pale nimelala dakika ya mwisho na nini mwanangu sio. Kwa akaniambia, bwana mwanangu usipate shida wala nini.
Yeah.
Kwa sababu mimi naishi tu mwenyewe, kama vipi tuenzetu kwangu. Mwana bwana, unajua tena binadamu ukicheka na watu vizuri kidogo na nini.
Ah, eh.
Nifikia kwake mpaka dakika hii. Sasa sina ile kazi maalum. Maana kazi yangu sometimes akanipeleka kuna jamaa mmoja kaniunganisha wa
Matoroli ya dueli hapo.
duka la jumla. Kwa sometimes nachukua mzigo napeleka kwa mtu labda anahitaji na nini, umeona? Lakini bado sina ile kazi kabisa permanent.
Ah.
Na hata hivyo mwenyewe kanipa tu hifadhi kwa sababu jamaa yule ana mwanamke alikuwa naye. Sema amesafiri kidogo. Wanane huu mwishoni mwishoni kwa tarehe 30 29.
Anaweza kaja huko.
Anarudi mkewe. Kwa hiyo mpaka dakika nataka nifanye kama kuna mishemisho yoyote ile nipige na nini.
Ah, basi vizuri.
Na mimi naweza kupata hata chuma huko tena kijijini sitaki bwana. Unajua maisha ya kijijini huku tena ndio hivyo watu wanalima.
Mbona mishe zipo kibao mishe, unaweza ukachana matoroli, unajua mishe zipo kibao yani.
Niko kibao mwanangu.
Ya, mbona mishe zipo nyingi, kuna mwanangu fulani hivi Mwarabu hivi ana duka lake la lake. Hela sasa zipo nyingi hivi na urembo urembo nini. Naona sasa jamaa kila nikipita naona kafunga duka lakini mtu hana, unaona.
Ndio.
Sasa kulingana wewe umenipanga sasa hivi kulingana hauna mazingira ya mishe, unaona. Nimefikiria nikasema sasa kwa nini nini nisiende katika ile duka pale nikakuelekeza nikakuunganisha naye nini mkakaa sawa.
Kwenda kufanyaje kuelewa. Unajua jua kali nini kuna matoleo ya yao. Unaona? Inaweza kuwa hata yenyewe ilikuwa sio rangi yako kabisa.
Ndio hivi ndugu yangu sasa. Ndugu yangu, unajua tena mambo ya kijijini huko ndugu yangu kidogo.
Unaona?
Umeona weusi huko. Kwa vijijini haya ndugu yangu.
Kabisa.
Kulima, umeona mikono ilivyochakaa.
Ah, mikono migumu kweli yani.
Umeona migumu ndugu yangu.
Unaweza hata ukarudi kule mkono wakakushangaa sana.
Dar es Salaam la, mwenyewe nimefika huko naona watu fresh lakini sasa tatizo kubwa ndio hivi ndugu yangu. Unajua mjini hapa ndugu yangu bila issue.
Ah. Yeah.
Mambo yanakuwa magumu sana. Kwa hiyo mwanangu ndio amesema kwamba
Sikia sasa. Kuna mshikaji mmoja Mwarabu hivi ana duka lake.
ndio.
Kwa hiyo hapo lazima nikakutanishe naye, ulane naye ili ufanye na biashara. Sababu naona yuko mwenyewe sana, tunajua biashara bidi ni watu wawili nini. Sababu
Kwa lini sasa mwanangu?
nesi hata leo.
Hata leo inawezekana. Basi tusilembe mwanangu, unajua tena.
Hata leo. Basi fresh twenzetu basi.
Basi poa, haina noma.
Bia bwana fundi bwana. Vipi na mazingira yangu tayari? Mimi sijaonekana WhatsApp siku ya tatu hii ujue. Sawa. Ya, si unajua mazingira yangu sijaonekana WhatsApp. Hebu subiri kwanza ndugu yangu. Mambo mzima. Wewe ni mrembo sana. Yaani nilipokuona tu moyo wangu umepasuka. Samahani bwana bosi wangu. Kwa kuchukua dakika zako chache. Naomba tuzungumze walau kidogo. Ah. Yaani nilivyokuona tu nimeshindwa, yaani moyo wangu umeshindwa kuvumilia. Yaani mimi mtoto mzuri kama wewe upite mbele yangu. Ah,
Okay.
Alafu unaonekana sura yako wewe unaonekana kama sio mgeni machoni kwangu ujue. Sio kukuona sehemu fulani. Sasa anyway, achana nao. Hivi unaweza kunisaidia namba yako binti mrembo?
Kwanza umewahi kuniona wapi?
Ah, achana nao. Hiyo unajua, sijui nikwambie kitu kimoja. Nishawahi kukuona ila sikumbuki sehemu gani.
Oh, nakufahamu.
Oh. Unanifahamu mimi?
Ndio.
Umeniona wapi mimi?
Au shemeji yangu mimi nakufahamu.
Mbona wewe? Acha bwana.
Wewe.
Yaani usinifanye mambo hayo bwana. Mimi shemeji ya wapi?
Awe. Kwa kaka, mbona mimi nakufahamu?
Unanifahamu kivipi?
Nilishai kukuona kwenye simu ya shoga yangu Idaya.
Shughuli yako gani tena? Hidaya?
Akaniambia kuwa wewe ni mpenzi wake.
Hapana, mimi kwanza wewe Hidaya mimi simfahamu.
Ah, Idaya, Idaya huyu anauza duka la vipodozi.
Sio to God. Ah, mimi simfahamu bwana. Sikiliza, usiende mbali.
Ah, bana mimi kwanza yule shoga yangu kabisa damu damu, sitakuja mimi kupatie namba.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani ukitaka kujua jinsi gani tunavyoendana, hivi angalia hata t-shirt zetu zinavyofanana.
Jamani. Ah, kwa kweli mimi siwezi bana kupatia. Bana mimi siwezi kumpatia namba bana.
Usinifanyie hivyo bwana.
Mimi siwezi kumpatia namba maki wewe ni
Dogo. Hamna.
Utakuwa umenisaidia vya kutosha sana.
Sawa.
Unaona eh?
Unajua maisha kusaidiana maisha. Maisha kusaidiana.
Maisha yanakuwa eh. Ndio mwanangu.
Wewe tushafika kuna mazingira kama hivi nini tunajua.
Ah, kumbe hapa.
Hapa tunaweza kupiga fresh hapa.
Safi kabisa mwanangu. Duka kubwa mwanangu.
Kikubwa maongezi hapa, kikubwa ndio naye.
Duka kubwa, duka kubwa.
Alafu hapa watoto wa kike wazuri wote kama warembo kama kawa yani.
Unaona kama kawaida?
Unajua? Wanawake hapa hivi.
Eh?
Hapa kikubwa ni kuongea naye jamaa si yuko wapi? Oya, Mwarabu. Ah, bwana Mwarabu.
Eh, inakuwaje bwana?
Vipi vipi?
Ah, safi safi bwana.
Kwema kwema.
Wema.
Naona umetulia kwenye kiti chako nini?
Habari bwana.
Ah, safi vipi kijana?
Salama kwema.
Ah, safi.
Vipi hali?
Ah, safi kabisa. Vipi kijana?
Ah, sasa tumetembea
Salama.
Eh, bwana mwanangu wewe vipi mbona sikuoni siku hizi mwanangu?
huko. Ah, mimi nipo, mimi napita sana kila siku na hii kofia inanitisha sana, si unajua.
Ah, si mambo yetu bwana.
Yaani kibina ule mjeshi nini?
Unajua mambo ya Kiarabu ndio watulivu, sio Arabu weusi.
Ah.
Eh, mambo ya wale weusi wenzangu kina unajua?
Ya, nakubali naelewa.
Eh.
Ah, eh.
Eh, vipi rafiki yangu? Mbona ghafla hamna taarifa, hamna simu, kuna tatizo ndugu yangu?
Ah, kuna emergency imetokea mwanangu, unajua.
Au jambo langu ushalifanyia kazi ni? Naona unakuja na mtu hapo.
Ah. Jambo lako ndio ile jambo lako lile.
Ndio. Mimi nachokupendea wewe yako kuniangusha.
Ah, mimi sasa mimi sipi. Siangushagi mtu si unajua.
Nipange sasa ndugu yangu.
Da.
Mhm.
Niko na mwanangu nilikuwa nimetulia naye si unajua hapo.
Ndio.
Katika mazingira yake katoka
Ngoja kwanza kidogo hii simu mizima kwanza tuongee mambo ya msingi.
wewe naye katika simu nayo eka pembeni simu.
Dili kubwa, sisi wafanyabiashara wakubwa lazima tuna mipango kwenye simu.
Sikia sasa, sikia sasa.
Mhm. Mm.
Nilikuwa na mshikaji wangu nilikuwa nimetoka naye hivi unaona.
Ndio.
Nilikuwa nimekaa naye hapo kati na sasa katika mazingira yake Alipotoka ukanielekeza kahaso sana, si unajua.
Mm.
Sasa katika kwaso sana alikuwa anapiga kazi ya matoroli, si unajua.
Ndio. Kusukuma sukuma mizigo nini?
Si unajua jua kali afu matoroli yale jau.
Muona, naona kakomaa sana.
Alikuwa mzungu huyu, huyu alikuwa mweupe sana huyu.
Naona mikono imekomaa hii.
Unaona hii ngozi yake sio ngozi yake hii.
Kazi ngumu.
Unaona?
Sasa tunakula kiyoyozi tu tumekaa hapa AC nini?
Kwa hiyo sasa feni nini?
Eh.
Ndio nimemuelekeza akamwambia ngoja kwanza kuna mwanangu hivi alikuwa na duka lake, unaona? Duka lake kubwa kubwa fulani hivi, si unajua. Kwa kila nikipita mnaga yuko mwenyewe.
Ndio.
Sasa katika eneo ya sheko ushoko nielekeza, tunakumbuka kama unatafuta mtu umechoka mwenyewe kwa sababu una pika pika kibao, kwa lazima umwachie mtu.
Ya nakumbuka nishakuelekeza ya natafuta mtu. Mishemishe nyingi, mishemishe nyingi ya. Maana nichelewa kufungua na nini?
Ya kabisa ni. Kwa nikamwambia ngoja nikaongee naye. Nani twende wote, unaona, tukaongee naye kama atakubali, unaona, utapiga naye fresh biashara, unaona. Kwa sasa ndio nimetoka zangu huko, tumesota sana, tumetembea, unajua jua kali sana nini.
Sawa sawa. Ya najua. Alafu pale ofisini kwako mwacha nani au umefunga?
Haya, pale nimerudisha bisha geti mara moja pale.
Nakubali sana, nakubali.
Unaona?
Safi.
Kwa sasa ndio maana nimefika, tumetoka zetu huko nini, tumefika paka hapa ndio nimekuona, unaona. Nikajua hapa naweza nikakukosa kwa sababu unapika sana.
Nipo. Nipo sababu Jumapili kwa sifungui ndio.
Wenyewe kama bahati vile.
Sana. Alafu vipi hujanipigia simu?
Nakupigia sana simu yako patikani.
Ah, simu hii bwana kuna ile imetoka kuna niliagiza mzigo kutoka Dubai juzi. Sasa yule jamani kwa sitamlipa laki sana nisumbua sana kwenye simu. Kwa bora nizime. Ndio.
Huyu ndo bwana Mwarabu kama unavyomuona.
Ndio bwana Mwarabu. Bwana Mwarabu, habari bwana Mwarabu.
Hasafi kijana, vipi?
Bana na hapa.
Ah, hapa fresh kama unavyoona nipo kijana.
Ndio. Bwana, kwa majina naitwa Mohamed.
Ndio.
Sawa bwana, ndugu yangu.
Ndio.
Mkutana ndugu yangu huyo bwana.
Bwana Whozu.
Mkutana bwana Whozu.
Kijana wangu Bwana Whozu huyu.
Ya.
Hana shida huyo kijana.
Kwenye kijiwe changu kwenye harakati harakati kidogo, unajua si wanaume bwana.
Ndio.
Nikamhadisia mambo yangu na nini, akasema basi mimi kwa sababu kuna jamaa anajuana nayo, basi twende kule tuangalie tunafanya fanyaje.
Ndio.
Shida yangu mimi na mazumuni mzee wangu bwana, mimi kutafuta kazi.
Ah, kabla ya yote niseme kwamba kabla ya kukufanyia interview kukuuliza maswali yangu, yani mambo mengine tutafanya tukiwa hapa hapa. Kwanza kazi umepata. Kwa sababu unaona duka langu lilivyokuwa kubwa, niko peke yangu, niko peke yangu na kijana wewe usijali, yani kazi umepata.
Nimeliona. Shukrani sana kaka. Nimepata.
Mpaka kakuleta huyu. Mimi namwamini jako, yani katika mambo ya utafutaji biashara hajawahi kufanya kitu kibaya mimi kikanikwaza.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo na imani hata wewe na imani utakuwa unajua naye bwana, unamjua vizuri na imani hujaniletea mtu muni muni.
Ah, wewe unajua. Sio muni muni afu anaga mambo ile, si unajua biashara zetu afu wanawake ile mbele sana.
Maana unajua kazi za kike hizi ndugu yangu, kazi za kike hizi.
Unajua huyu anaga mambo hayo. Anaga huyu anaga mambo hayo yani.
Basi mimi nakukubali sana wana Whozu.
Unajua
Wewe kijana, yani kijana mwaminifu sana. Kuna vijana kama nyinyi watatu kwenye kazi hizi, mambo yatakuwa vizuri.
Ah, mbona unaendelea bwana Mwarabu?
Kijana ndugu yangu.
Ah, umenikopesha mkono. Ah, matani yako bwana leo wachagi yale.
Ah, najua Waarabu tunajua tuna vitu vyetu kwa mikono, hamchukui kuchukua nyota nyinyi.
Naelewa. Ah, mimi najua wewe unipate niwezi mimi.
Sana. Wewe si Muha.
Ah, mimi muha.
Na wajua nyinyi ukiwa mmoja unaitwa Muha, mkiwa wengi ni Waha.
Zenyewe sina. Waha.
Sasa mimi ni Mwarabu.
Ah, Mwarabu.
Dubai, Mwarabu mweusi. Wewe unachomoki.
Wewe mwenyewe anaelewa wewe.
Ah, wewe kabila gani kijana?
Naelewa.
Umetoka wapi? Mkoa gani?
Mimi bwana nimetoka Morogoro ndo nyumbani.
Ah, Morogoro babi, mke wangu wa kwanza nilimuoa alikuwa kama Morogoro.
Alikuwa anakaa Morogoro.
Na nimezaa watoto kama 7.
Watoto 7.
Yeah, unajua sisi Waarabu tunapenda yani mwaka mimi
Ah, watoto wengi huo.
Hao Waarabu wao
mwaka mtoto.
Watoto hivi wengi sana
kuzaa ndo kawaida yao hao.
Mke wangu alikuwa anajivika majuba kila saa, anapendeza na mdoto nikimuona nini nahamasika.
watoto.
Sisi tunapenda mambo ya nani? Mchemsho mchemsho, baridi baridi, joto. Kwa hiyo kijana, haina shida. Sasa bwana Whozu, labda kitu kimoja, au nisimame juu na kukuongelea ukiwa umekaa. Kijana, interview anza kukokota lasa sasa tunakaa vipi? Pengine tunakupa mazoezi madogo madogo. Vitu vimekaa vipi sema sasa inuka nikutengenezee vitu.
Aha.
Sasa umekaa unashangaa shangaa. Umeona? Bwana Whozu, sema kwamba mimi bwana nashukuru, mimi sikuelewi sana katika kazi zako ndugu yangu.
Ya. Sawa sawa.
Kwa sababu sasa hizi saa ngapi? Saa 10 muda wa swala. Mimi nataka nimwache kijana hapa, afadhali nimempata lakini kwa nafikia sasa nikifunga, swala mimi nikafunga.
Sasa umemuelekeza bei, utamwachaje sasa bei hujamuelekeza? Akiuza sasa yenyewe bei ya
Siwezi kuondoka bila kumpa program zote za hapa ofisini.
Ah, maana hapo naondoka nikanaanzia swala hilo.
Kwa sababu sasa saa 10 kasoro, najua hapa mpaka nikitoka mpaka kafika pale msikitini muda utakuwa nitatosha. Kwa hiyo bwana niseme kwamba mimi nikushukuru ndugu yangu, nikushukuru sana kijana. Nikushukuru sana. Vijana kama nyinyi ndio tunawataka kijana.
Unazidi ufupi sana kijana Mwarabu.
Angalia kijana wangu mdomo utakuponza. Sasa bwana kijana Whozu, mimi niseme nashukuru. Mimi nitakaa na kijana hapa tutaongea vizuri.
Kabisa.
Kama una chochote mimi bwana nitakupigia simu.
Na utanielekeza namba yangu mimi ile ile.
Haina shida ndugu yangu.
Sasa ndio namba yako haipatikani.
Nitawasha jioni nitawasha. Kwa hiyo wewe mida saa moja moja nini naweza kanicheki tukafanya maelewano.
Ndugu yangu Mungu akubariki sana.
Ah, Shukrani, shukrani.
Nafikiri tutawasiliana baadaye.
Sawa sawa.
Mimi ngoja nibiti bwana huyu jamaa hapa nizungumze naye, nitakujuza tutakapokuwa.
Ah, fresh, ongea naye vizuri, mambo yote yanakaa sawa.
Pamoja sana ndugu yangu.
Poa poa. Sasa
Haya.
Basi haina shida Whozu. Wewe sio kesho tutaonana kwenye mambo yetu pale, si unajua kwa pesa.
kesho baadaye. Ah, mambo ya kahawa.
Tutaonana mila yetu ile.
Ya, aliuza kwanza naye kakimbiwa na mke wake, unalijua hilo.
Wala achana naye yule mtoto atakuwa mpumbavu.
Mimi siwezi kupatia namba.
Nimefanyia hivyo.
Sababu kwanza wewe ni shemeji yangu.
Shemeji vipi?
Bana, mimi siwezi kupatia namba bana, wewe ni shemeji yangu.
Dada mmoja.
Bana, wewe ni shemeji yangu, mimi siwezi kupatia namba, namkosea.
Mimi wenza mwangu wote huu Leo nimekosa namba. Tutakutana.
Kijana.
Naam.
Sasa mimi nisipoteze sana muda. Hii ndio ofisi kama unavyoiona, ofisi yangu. Vitu nitakupa daftari lipo hapa, nitakupa daftari, sawa? Nitakupa daftari lipo hapa. Nitakupa daftari. Hii daftari ina maelezo yote. Nitakueleza kila kitu kuhusu bei, kuhusu kila kitu nitakuelekeza. Umeona hapa vitu tunavyojieleza hivi. Nitakueleza kila kitu, kila kitu nitakuelekeza jinsi ya kuuza, bei nini sasa. Kwa hiyo sasa hapa cha msingi wewe nisubiri, nenda kwanza masjid mara moja. Nikirudi nitakupa kila kitu, nitakueleza rasta zinauza shilingi ngapi, gharama zake, kila kitu nitakuelekeza.
Sawa sawa.
Kikubwa ninachokitaka uaminifu.
Sawa. Kwenye uaminifu wala ondoa shaka.
Hili daftari ndio unachokifanya lazima uandike humu.
Kwa nitakapouza inabidi niandike huko.
Unaandika umeuza nywele aina gani ya nywele, nitakutajia kila aina ya nywele.
Sasa mimi mshamba sijui chochote hapa nywele hizi.
Kila kitu nitakuelekeza kijana. Wewe kuna tumekaa hapa muda huku tutapata muda wa kutosha kuelewana vizuri, nitakuelekeza kila kitu. Cha msingi ninachokihitaji ni umakini katika kazi. Mimi mkorofi na ukorofi wangu upo kwenye masuala mazima ya kazi. Ukiwa unafanya kazi ovyo, umenitia hasara kizembezembe kwa ajili ya ujinga wako, kwa shanga shanga wake, kazi huna.
Haya mambo mimi sina bwana. Haya sina bosi, yani usiwaze kabisa.
Kwa hiyo bwana, ninachokitaka katika ofisi yangu ni umakini. Huwezi jua mimi na mambo mengi, maduka mengi, naweza nikasema kijana sasa kwa sababu tumeishi vizuri.
Sawa.
Sio mimi naishi mimi na roho ya Kichaga bwana.
Ndio.
Kuacha duka ukifanya kazi vizuri, sishindwi.
Eh.
Tunaona kama kijana wangu anakuja hapa yule. Yule alikuwa kijana wangu hapa.
Ndio eh. Weka
Amefanya kazi toka duka hili naanza kufunguliwa niko na yeye. Mimi ponda tufanya kazi vizuri, haja kumtia hasara, haja kuiba. Mimi kutoa milioni 2 milioni 3 kumpa kijana wangu akafanya biashara, kitu cha kawaida sana.
jamaa nakubali sana, hata mwenyewe nilivyomtamkia tu shida zangu akasema basi twende kwa Mwarabu.
Ananijua.
Ndio.
Sababu nimeishi naye vizuri na tumeishi kwa muda gani, hata kaondoka naona akiwa na shida nakuja blaza mimi bana biashara ya yumba tunafanyaje? Naambia haina shida mdogo wangu. Hela yangu nirudishie. Nampa hivyo. Wewe ukifanya kazi vizuri kijana, ukinifurahisha roho yangu ikalizika. Maduka yako mengi, duka lingine liko pale nilifungua mwaka jana nimelifunga kwa sababu naona yule kazi sijamuelewa. Kwa hiyo kama tutafanya kazi vizuri, sababu pale kodi nimelipa miaka 2.
Ndio.
Kwa pale duka nimefunga kwa sababu hela ninazo mimi. Mimi kwetu tuna visima kibao, hela zipo. Wewe kijana, uaminifu wako fanya kazi vizuri.
Sawa.
Baadaye ngoja na msikitini nikirudi tutazungumza vizuri.
Haya, nashukuru.
Au sio? Basi sawa kijana, wewe tulia, kitu kiko hapa.
Haya, sawa.
Nikiona muziki nitakuletea muziki na kitu, ufanye kazi vizuri. Simu yangu nimeacha hapo.
Haya, sawa. Haya, sawa bosi.
Wateja kipiga simu utapokea na bosi katoka mara moja, mimi nikaniacha hapo. Napiga tena Waarabu tena wenzangu huko. Ah. Eh. Haina shida nakuja. Wewe subiri hapo hapo, haina shida nakuja. Sawa sawa.
Kwa hiyo bosi, kama mtu atakuja kuulizia vitu,
Ndio. Namba yangu ya simu ndogo hii. Namba yangu nimeweka juu, nimeandika bosi Kiwewe.
Haya, sawa.
Au mzee Chenga.
Haya, sawa.
Ndio namba zangu mimi save hivyo. Kwa hiyo utanipigia, mengine nitakuelekeza. Sisi tuna swali la haraka, sisi sijui dini gani, unataka ueleweke, sio mpagani, sio Muislamu, sio Mkristo.
Haya, sawa. Ah, mimi Muislamu.
Muislamu? Sema nitakuelekeza jinsi ya kuswali. Basi ngoja nitoke nitarudi. Nikuelekeza ratiba zingine.
Haya, inshallah. Sawa.
Haya kijana.
Hebu vaa twende tukamwangalia anko. Mbona mpaka saa hizi hajaja kutuongea saa 6 hii? Haya, vaa twende mama. Basi nyamaza. Basi mwanangu. Basi toto, twende, twende anko, mwite anko. Vaa huku mamangu, twende. Wewe saa ngapi? Jamani mdogo wangu huyu mimi. Mambo yake. Haya, vaa malizia twende mwanangu. Basi. Anko hajaja kukuona leo mamangu. Basi pole pole. Mwana toto huyo toto. Jamani, simu yenyewe ishapasuka mwanangu, nataka kukutia umaskini tena mama. Aya, njoo twende kwangu, njoo twende kwangu. Basi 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 basi, twende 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 twende. Twende twende kwangu, twende tukamtume dukani. Anko. Basi mwanangu, basi basi. Aya, tufute mdomo eh. Wewe kula ubuyu eh. Twende kwangu. Twende twende. Twende anko. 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 Simama basi ya nyamaza nyamaza. Madija za asubuhi.
Salama, vipi hali?
Safi, naomba nishikie mwanangu mawili jamani, mdomo hajatoka tangu asubuhi.
Wewe jamani.
Na analia huyo.
Pole.
Haya, ngoja niende mara moja.
Toto. Hamna shida jamani.
Haya.
Baby.
Pachi.
Bibi sister. Njoo. Njoo bwana dadangu kipenzi. Karibu.
Vipi mwenzetu mpaka saa hizi?
Hamna dada, yani nichelewa kulala, si unajua harakati zetu. Sio mdogo kwa sana, mimi napenda sana toto.
Basi nimesubiri. Sasa wewe vipi mpaka saizi hatoki?
Hamna, da usingizi dada yangu. Najua nimechelewa sasa hivi kweli saa 7 hii. Hivi hujapika kweli?
Urudi saa ngapi? Nipike wapi mwenye anko leo amenisumbua usiku hatujalala, ni analia, analia.
Sasa mimi nitakula nini?
Basi jiandae twende kuagize gengeni.
Na hapo anakuja subiri basi hapa nichukue t-shirt pale.
Sasa useme subiri tena nikusubirie masaa.
Nakuja dada. Sasa hivi dada yangu, njaa inauma.
Basi fresh. Haya.
Mjana. Bwana subiri nipigie mchumba kwanza hapa nimwambie kama baadaye tumiti, sio hivyo ishaongea. Halo, mapenzi mazuri bwana, sikwambie mtu. Hi baby mama.
Hello.
Mambo.
Sawa baby, za kwako?
Safi mzima.
Mzima za wewe?
Mungu anasaidia kipenzi cha roho yangu.
Niambie.
Nakubaliana. Sawa mpenzi.
Sawa, sawa, nakutegemea baby.
Usijali. Nakupenda sana mahabuba.
Asante mpenzi, nami nakupenda sana hani.
I love you. I love you. Unanimaliza.
Ah, ni
Subiri kwanza nimsikilize ndugu yangu hapa kwanza kaja kuniita, si unajua?
haya mpenzi, najua huyo ndo pacha wako, kuna mwingine.
Haya, sauti yako tunanimaliza.
Pale.
Ah, mpenzi wangu.
Haya, bye.
Ah! Toto Sharoni. Dada bwana, kwa mchana mchana asubuhi asubuhi tu na tunalala saa 9. Maisha gani? Oa sister. Sister. Sister.
Oh.
Vipi?
Wewe unataka vipi mpaka saizi wewe?
Ah, si uliniambia nijiandae rafiki yangu, nimekuja dadangu.
Nilikuwa nataka nikuagize kidogo.
Vipi? Jombo kwa. Umeniambia wewe umelala sana saa 7 sio nini. Yaani nimechelewa sana dadangu, nilikuwa na mchumba huyo.
Wewe tena mambo yako mdogo wangu.
Ah, tafanyaje ujana? Au unaonaje? Eh?
Basi subiri nikuagize gengeni mara moja.
Ah, sawa. Sasa
Subiri, acha maisha.
jamani. Mbona ukubali dadangu, una baya.
Hebu nenda pale kanichukulie.
Eh.
Tunajua mchana sasa hivi saa 7.
Ndio.
Tufanye maarifa pia.
Sawa.
Nyanya tu nimepeleka kanichukulie.
Ah, sio swala hilo. Basi hilo swala. Ila sasa mimi nina kipengele bwana. Unajua mimi mdogo wako. Dada mimi na shida 20,000. Na mchumba huo nimeambia baadaye tunakutana. Sikwambii. Kama baadaye elfu yako. Nyingi wala nini?
Mimi kwa kunipiga vizinga mdogo wangu.
Baba hayupo. Mama hayupo. Nani mwingine?
Kwa sasa ndo hawapo hao ndo unaniua. Nikikupa. Sio tena ndo nikupe tiketi usirudi.
Ndio. Akurudi lazima.
Nakupa, unaniletea nyanya zako, tunapika, unakula, unashiba kabisa. Maana umesema hii 20,000 ndo naenda kumpa huyu. Ila ndo usifanyia kula kila kitu.
Ana usijali, kurudi lazima.
Haya, mjomba naye huyo huko. Subiri nikupe basi.
Ada huyo. Ah.
Kwa kunipiga vizinga mdogo wangu nakuaminia.
Kwa nakukubali sana. Yaani dadangu wewe kuna kama wewe. Jamani.
Shingapi?
Uf teni.
Shingapi?
Uf 20.
Watu wa kiuno wanakuambia shuka la Kimasai hilo. Ndio nikupe nauli.
Sema ukikaa hivi unafanana nalo. Kwa hiyo narudi dadangu.
Haya basi sawa. Uende uniletee kwanza nilivyokuagiza ule ushibe.
Narudi. Mjomba.
Najua huna hela ya kwenda kula wewe, hiyo kaongee tu lakini wewe.
Eh. Hebu niangalie kwanza. Sio nilivyokuwa handsome boy. Oh, wezi wanakuja wako busy. Nyumba zenyewe za ulisi. Habari da.
Eh,
Na chakula gani bosi?
kuna wali na ugali.
Wali na ugali.
Eh, maharage, mchuzi, nyama, mboga za majani.
Wali kuna mboga gani? Ah, sawa. Sawa, huo wali niwekee mchuzi, nyama usiweke. Weka na maharage.
Ngoja. Niambie.
Wema bosi.
Ah, kama kawaida.
Vipi rafiki yangu? Nasikia dada ataniletea chakula pale. Naweka na kidali, sawa? Kidali shilingi ngapi?
Ah, haina
2000. Hapo nakausha vizuri.
haina shida.
Sawa, sasa kama naenda kwa mtoto wa kike sasa.
Ah, hamna shukuru.
Poa bosi wangu. Ya simu hapo.
Vipi sasa?
Sasa wewe ndio kuwepo sasa kama vile unananiza. Oya.
Nakuja mazingira fulani. Huku nimekutana na mchumba ana mzigo babu. Oa mwanangu Zuu. Mchumba ana mzigo kinoma. Unajua? Nimepagawa. Sasa mimi sinapenda sana toto. Kufuatilia mwanangu mule. Kumbe mchumba anauza chakula. Huyu hapa anakuja. Poa. Ah, shukrani. Sorry. Poa, anakuja na.
Mwanangu, mshikaji kutoka hapo unamjua? Ah, simjui. Mshikaji nakwambia kama nini? Cheche nakwambia. Cheche nakwambia.
Kwa hiyo hatomwacha salama.
Ah, sikia kinyimbo tuone kinyimbo cheche. Ah, bora. Sikilizia bwana, ngoja rudi.
Sema unyama.
Ndio. 21 28 10. Jina nani? Hadija. Lazima utoka saa ngapi kama? Saa sita. Ah, sawa. Ndio nataka nitumie. Kwa mwanangu, nilikwambia yule mchumba wangu mimi hawezi kuchomoa. Tayari manamba tayari hapa, si manamba. Oa, si manamba. Tayari kazi imeisha. Wale pale baadaye tuna meet up tunashesha usiku hapa huko. Sasa nakupa majibu. Kesho na hapa majibu wanangu. Saa 6 hapa bado nipo. Bado nipo mpaka kuna kucha. Yule mchumba leo alipanga wale mapema.
Aisee, nilikuwa sijawahi kupata rekodi zako.
Ndio mimi hapa sasa.
Anaitwa nani?
Pachito.
Nani Pachito?
Pachito, say my name. Pachito. Oh, mwanangu. Yule mchumba hawezi kunikataa mimi. Hawezi kunikataa.
Wanyama, wanyama, wanyama.
Kwanza leo kufungue.
Kwambia.
Eh?
Pachito. Mtoto achomoki.
Aisee. Oh, ule mtoto umemwona kwanza vizuri.
Ah, mtoto chombo mwanangu.
Aisee. Ah, aisee pale kweli pale kapata ngoma pale. Yaani pale kapata ngoma. Napata rekodi zake, natamani kuwa kama yeye Pachito. Nimependa lifestyle yake Pachito. Hivi anaishi wapi Pachito?
Baadaye, yani baadaye. Hiki chakula hiki nimeagiza makusudi, sina njaa. Wewe kuna nini mlevi akala ubwabwa? Mlevi anakula ubwabwa? Mlevi ali ubwabwa. Yaani mimi nakunywa mitungi yangu ile ubwabwa, mimi namtaka yeye. Na nimempata. Na nimempata. Oa mwanangu.
Aisee Pachito.
Nimempata. Oa baba mdogo. Oa unyama sana. Yaani mimi mpaka muda huu sielewi. Baby, I love you. Na yeye mwenzako siwezi ishi, nimeshalewa hapa. Jamani. Sasa sikiza. Oh, mimi mpaka muda huu hapa huu. Hapa na shemeji yako.
Mpaka muda huu. Hizi nini? Hizi chupa? Matombombo. Hebu tondoke huko. Sana. Ah ah. Talipa mwenyewe. Sawa. Shakulipia. Sawa mwanangu, sasa sikia nikwambie. Mimi mpaka sasa nishakunywa sana bia nyingi. Yaani mpaka sielewi mbili iko wapi, moja iko wapi. Baby, usiku baridi kali sana. Oh, mwanangu. Shalipa, nshalipa. Daiwe nshalipa mi. Mtoto mzuri huyu wewe. Kashushwa. Shalewa. Shalewa. Sawa. Kama Yesu. Kesho. Matombombo. Jamani mtoto mkali wewe. Achana nayo sasa tuangusha shalewa huyo. Huyo wenyewe rafiki sawa. Sawa. Sana kwenda nyumbani. Oh, tumefika matombombo. Sawa. Najua tamu. Jamani, pombe tamu.
Shoga yangu. Mbona sijakuona leo shoga yangu? Kulikoni?
Wewe acha tu.
Ehe, We.
Hajarudi leo siku ya tatu.
Ah. Siku anunulie nyanya mazagazaga si vitu gani?
Hapo mlangoni. Nikamwambia shika hii 2000 kanunulie nyanya, akaniomba 20,000 nikampa. Nikamwambia kupika ule, tukishamaliza kula ndo utoke ufanye mambo yako. Na nikamwambia nakupa hii hapa ndo ufanye nauli tena.
Jamani.
Mazima dadangu mpaka sema mdogo wangu, haya maisha tunakoenda, badilika, wewe ni mtoto wa kiume.
Huyu mdogo wako ana balaa.
Sasa
Una kitu.
jana usiku unajua silali nikikaa nasikiliza mlango wake utafunguliwa ufunguliwe. Jana usiku mida ya saa 9 nikasikia mlangoni chumbani kwake chui, mlango unafunguliwa.
Ehe. Mm. Mhm.
Nimetoka ile nikakuta ushafungwa. Akasema saa hizi usiku. Subiri kesho asubuhi pakuche. Unajua nimepitiliza kulala yani mpaka nimeamka sijatandika, sijafanya usafi, nimekaa tu na waza.
Eh, jamani pole shoga yangu. Na mimi ndo naona hapa. Nikasema Simuoni naye maana mcharuko yule analia hatari yule mwanao.
Mtoto kaenda kwa jirani. Maana alikuwa analia huku. Hapa cha kufanya niende nikamwangalia kama atakuwepo yeye, nitamshukuru Mungu.
Mtu analialia ovyo. Hebu fanya chap shoga yangu. Hebu nenda kwanza muangalie ili tujue cha kufanya. Kwa sababu labda tunaweza kusema labda alirudi, mara yuko huko, unajua sasa hivi dunia imeharibika. Mambo ni mengi, machafu, manini.
Sana.
Hebu nenda muangalie afu tujue tutafanya nini.
Ananichanganya huyu mtoto shoga yangu, ananichanganya.
Yeye ameshanivuruga. Eh, amenivuruga kabisa, nishakuja na ubuyu wangu, nikumwagia ubuyu tena na hivi mambo ya wewe mdogo wako, yani ese.
Umeze tu dada.
Ah, baba ngoja niumeze tu nivumilie kwa kweli.
Ngoja niende.
Ah.
Kumkuta nifahamishe. Naomba unipigie simu.
Usijali rafiki yangu, kweli
Muda kamwangalie tujue tufanye nini shoga yangu. Au unasemaje?
kweli kabisa. Yaani amenichanganya.
Mimi niende basi. Aya, sawa.
Haya, karibu tena rafiki yangu.
Aya, shoga yangu jamani.
Haya, Mungu akipenda hata sikutoe tena maana akili hata haipo.
Hamna shida shoga yangu, hamna shida, wewe usijali.
Haya, sawa.
Aya. Aya.
Hapa sasa niende nimpigie shoga yangu simu hapa, kama yupo mtoni kwake niende nikamshukuru, maana nilikuwa hoi, ningechacha, ningechekwa mbona. Kama yupo niende nikamshukuru kwanza. Simu yenyewe sijui hata iko wapi. Shoga yangu, natoka mara moja naenda kwa shoga yangu. Sasa hivi naomba niangalizie.
Haya, poa.
Haya sasa.
Oh, karibu.
Asante. Mambo.
Poa.
Oh, asante.
Karibu, niambie shoga.
Poa. Vipi wewe?
Safi za utokako.
Potea. Nini kimenileta? Niambie. Shoga yangu, nimekuja kukushukuru, kuja kukupa asante. Ungekuwa na zaidi ningekununulia.
Asante ya nini tena?
Umesahau?
Ah, yale mambo yetu.
Unauliza? Tunatoka mjini.
Hongera shoga yangu.
Hongera Tena.
Kwa unanikaribia.
So rahisi. Si unajua wewe mtu mzito bwana. So leo mimi mpaka kufika hapa. Ila inshallah kwa uwezo wa Mungu. Twende ukaone, sasa una twende, ikiwezekana utakuja uone.
Shoga yangu. Haya, twende.
Pachi. Pachi. Hivyo mtoto je, utanitoa roho mdogo wangu?
Sister, vipi?
Sio kwa hivyo unavyomfanyia rafiki.
Vipi?
Safi, ehe, nikakupa nauli. Nilikwambia siku ile Pachi, haya unaofanya mdogo wangu ndo kweli ametokea.
Ah, sister bwana, tutaongea bwana.
Nilikwambia shika hii, kafanya hivi. Kwanza wewe subiri kwanza. Umerudi saa ngapi?
Sister, tutaongea, subiri kwanza.
So sister, mimi nakuja.
Kuja, dada anakuja.
Naona kuna mtu wa pili kule. Mfanya utoke tuje kuongea mimi na wewe kwanza.
Nakuja.
Maana mimi tabia zako nisha roho.
Dada anakuja.
Mpaka jirani yangu mwenyewe ananishangaa. Leo siku ya ngapi kila siku nalalamika.
Ah, dada anakuja, zima taa kwanza.
Siwezi kuzima taa, fanya utoke huku, huo mtu wa pili mimi nimeshauona. Fanya tuje kutoka huku kifamilia tuongee.
Sawa, nakuja.
Haya, zangu.
Sawa.
Dakika 2 nakupa.
Sawa, sawa.
Haya.
Poa, mamtu. Mamtu. Sikia.
Sister, unajua kaja kugonga asubuhi asubuhi, mimi simuelewi anataka kitu gani.
Zoea.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante. Na sina mkono. Mungu.
Poa, karibu shoga yangu, karibu kae.
Umenishtua hiyo simu.
Ah.
Sasa nikae chini nimechoka.
Nimekupigia. Ah, nikaona kuongea kwenye simu shoga yangu hatutoelewana.
Tuelewani. Inaonekana jambo zito.
Bora nije nikuite hapa nikwambie shoga yangu tuonane, maana la ya kuongea kuonana.
Nimekuja. Ni kweli. Nipe nikupe vile tunaonana vinapendeza. Haya.
Kama unavyojua shoga yangu. Ndio hivyo shoga yangu, kuna kitu nikwambie.
Nini tena mbona kamoyo kangu ni
Ndio shoga yangu la kuongea nini? Tuonane, ndio maana nikakuita ili tuje tuongee vizuri, maana nimeona shoga yangu kwenye simu hatuelewana vizuri.
yaani basi unaye simu nani anasumbua hapo hata wake maana atoke kupokea simu.
Shoga yangu mimi nilivyokuja mjini, kuna kijana nimekutana naye.
Hapo. Haya.
Nikampenda, tumependana na tukaanza mahusiano.
Kwa hiyo umependana naye. Haya.
Lakini shoga yangu umemfanya hata simuelewi.
Nini tena?
Ana mambo chungu nzima.
Umejuaje ana mambo mengi?
Mara leo nakuta meseji ya huyu, mara anapigwa simu usiku na mwanamke.
Bato.
Hata sielewi nifanyaje.
Sasa nikwambie kitu. Endelea kumchunguza. Huenda hao walikuwa zamani. Ila sasa huenda wanamtafuta kwa sababu wameshaona alipokaa. Hujui wadada wa mjini jinsi walivyo. Mtu anaweza kuwa anamtaka akiwa amemwendea kumwambia kwamba anampenda na nini, anamchukulia sasa mimi atanipa nini? Sasa ameona akiangalia hivi, unajua mimi mwenyewe.
Nakuonyesha shoga yangu, nahisi kama kesho jioni nitakupigia.
So siku moja na nije nitambe. Nimepata mara mwisho wa siku njoo nionyeshe na kupelekea yule yule, unafikiri itakuwaje?
Kesho jioni nitakupigia ili uende tukutane umuone.
Ila anaonekanaje?
Yesu.
We. Hongera shoga yangu.
Ila shoga yangu leo inaniuma, napoteza gharama zangu nyingi alafu hajatulia.
Nini sasa? Wewe hapo si ushabwaga moyo. Hebu jitulize. Namaanisha hivi, hao wote wanaompigia wana mwisho wake. Yaani hao yeye atakupa tu story yao, wewe endelea kuishi na yeye, atakwambia tu huyu alikuwa babu ya babu ya babu yake, bibi ya bibi, shangazi mjomba, maneno kibao. Ila kama ni mwenye tabia endelevu utamuona. Ila kama ni mzuri ataonekana, tutamuona tu, kiufupi tutamuona.
Haya shoga yangu.
Dunia bwana.
Mimi yangu ni hayo tu shoga yangu, sina kitu kingine.
Hata usijali. Kilichobaki sasa hivi ni kumuona.
Basi usijali shoga yangu, kesho tutaenda kumuona shemeji yako.
Ili huenda unanionyesha mtu ambaye nishamuona anaingia sehemu mara kadhaa, unafikiri itakuwaje? Itakuacha udumbukie kwenye hilo shimo shogani? Wewe sasa utakuwa uchawi.
Tina. Odi. Mambo. Mzima za siku. Asante. Mzima nzuri, sio ya biashara.
Si tupo tunapambana na hali ngumu.
Ndio hivyo shoga yangu, nimekuja yani hapa. Haya, asante. Nimekuja shoga yangu yani na sio niseme si mawazo. Sijui yani hata sielewi shoga yangu.
Kipi kinakusibu?
Dada, mambo marefu.
Mambo gani hayo shoga yangu? Hebu nipe umega yao ubuyu. Ngoja nikupe usiukae unipe huo ubuyu shoga yangu. Hebu nipe huo ubuyu shoga yangu.
Haya.
Hebu kaa kwanza hapo. Hebu nipe huo ubuyu shoga yangu. Vipi? Imekuwaje?
Shoga yangu, sina mjua yule shemeji yako.
Namjua shule huyo mkaka mweupe mweupe anaitwa Sulei.
Huyo huyo shoga yangu. Shoga yangu yani roho inaniuma. Namhudumia, nafanya kile anachotaka lakini bado haridhiki. Ni meseji
Mambo tafulani.
Ah, jamani, huyu hudumia kila kitu.
Kila kitu, yani kila kitu.
Yule kaka si namjua, yule kaka ishi kunitaka hata mimi. Mpaka rafiki yangu, kuna rafiki yangu anaitwa Asma. Aishi kumtaka.
Hey.
Ah, pole sana kwa kweli sana.
Yaani naumia shoga. Hata sielewi nifanyeje.
Yaani mimi mwenyewe hapo huwa nachelewa kufunga kweli, lakini mbona mara wanapigana mabusu. Kiangalia yani namfahamu mambo anayoyafanya huyo shoga yangu.
Yaani shoga yangu mpe tu.
Hivi yani wewe unasemaje, bado unampenda?
Ah, kumpenda nampenda, yani nampenda sana, ila ndio maana amejua udhaifu wangu, ndio maana ananitusi.
Basi wanaume wabaya hawa. Ah, shoga yangu mimi hapa cha kukushauri. Kwa nini usimuite mkakaa naye?
Yaani ni shoga. Kula yake kwangu, vaa yake kwangu. Yaani hadi sielewi nifanyeje. Sijui nisitishe huduma, labda wanawake wakimwona mchafu mchafu watachana naye, hata sielewi.
Huyo tumpige limbwata. Nina mganga wangu yupo pale Chanika.
Hey, we.
Ah, nakwambia ni noma, tumpige limbwata.
Basi shoga yangu
Huyo anatakiwa tumpige limbwata huyo.
niambie lini shoga yangu utakuwa.
Asubuhi kwenye mida saa 3 hivi. Maki hapa nitamwacha dogo hapa. Nikapeleke kwa huyo mganga wangu. Mganga wangu ni koki, ana midawa. Ah, huyo mwanaume hata kuganda. Uende wapi, uende chooni, uende wapi, atakuwa nyuma.
Nashukuru.
Hata wacha mbona?
Nashukuru shoga yangu.
Sijali.
Haya, ngoja mimi nitoke.
Haya bana, karibu.
Haya, baadaye.
Haya, kwa sisi tupo hali ngumu, tunapambana.
Haya.